Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati ataongoza safu ya mashahidi kwenye uchunguzi dhidi ya kamishna Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu. Wakati huo huo, kamishna Masit amesema kwamba hana imani na jopo hilo linalomchunguza. Haya ni huku mahakama ya Meru ikitupilia mbali ombi la kuzuia jopo hilo kuchunguza kamishna huyo Masit na wenzake watatu waliojiuzulu hivi karibuni.
Zikiwa zimesalia chini ya wiki moja kabla ya jopo maalum linalochunguza utendakazi wa kamishna wa tume ya uchaguzi wa IEBC Irene Masit na wenzake waliojiuzulu Juliana Cherera, Julius Nangaya na Francis Wanderi, runinga ya Citizen imebainisha kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi atakuwa shahidi wa kutegemewa jopo kazi litakapoanza vikao vyake wiki ijayo. Kulingana na hoja zilizowasilishwa kwa jopo hilo kutoka kwa wanaotaka kamishna Masit na wenzake watatu waliojiuzulu kuchukuliwa hatua, walioorodheshwa kuwa mashahidi ni Wafula Chebukati, Kamishna Abdi Yakub Guliye, Kamishna Boya Molu, afisa mkuu wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan, meneja mkuu wa hoteli ya Yaya, meneja mkuu wa hoteli ya Serena, pamoja na shahidi mmoja ambaye atatoa ushahidi wake kwa siri ama bila kumulikwa kwa umma. Hayo yakijiri, Kamishna Masit kwenye hoja alizowasilisha mbele ya jopo hilo kupitia wakili Donald Kipkorir amesema wazi kwamba hana imani kamwe na uchunguzi wa jopo hilo kwa kuwa tayari matokeo yake yamebainika. Aidha, Masit amesema kwamba hakuna kosa lolote la kukiuka sheria alilofanya kwa kuzuru hoteli ya Yaya Apartments jijini Nairobi. Wanaomtaka Kamishna Masit na wenzake watatu kuchukuliwa hatua wamewasilisha ushahidi unaoashiria kwamba Masit na wenzake walitumia hoteli ya Yaya Apartments kufanya mkutano na baadhi ya wawakilishi wa mrengo wa Azimio kabla ya matokeo ya uchaguzi wa urais kutangazwa. Aidha, Masit amekosoa kamati ya bunge iliyopendekeza kuchunguzwa kwake akisema kwamba mwenyekiti wa kamati hiyo Gitonga Murugara alikuwa katika kikosi cha mawakili wa chama tawala cha UDA na kwa hivyo hatarajii haki na usawa kutoka kwa jopo hilo. Wakati huo huo, mahakama ya Meru imetupilia mbali ombi la kusitisha uchunguzi wa makamishna wanne wa IEBC unaoendelezwa na jopo kazi linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule. Jopo hilo huenda likatumia ushahidi wa elektroniki kama vile video ya CCTV na mawasiliano ya simu katika uchunguzi wake. Seth Olale, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.